President of Zanzibar.
Asante sana. Baada ya hapo, Mheshimiwa mgeni rasmi, ripoti hizo nitaomba uzigawe kwa jukwaa kuu ili kwa ajili ya picha, wazinyooshe kwa ajili ya picha.
Kwa ujumla, naomba nitumie fursa hii kuitaka kila sekta iliyoguswa na ripoti hii kuifanyia kazi eneo lake kwa kushirikiana na Wizara ya Maji, Nishati na Madini ili ripoti hii iweze kuwa na tija kwa taifa letu. Ni matumaini yangu kuwa matumizi sahihi ya ripoti hii yatakuwa kichocheo muhimu cha ukuaji wa uchumi na maendeleo ya nchi yetu. Matumizi sahihi ya ripoti hii yatapelekea uwekezaji ambao utazalisha ajira katika sekta zote husika, na sekta ya ardhi itaweza kuweka mpangilio mzuri wa matumizi ya ardhi ya kilimo, ujenzi na makazi, na pia kuiwezesha nchi yetu kuweza kujikinga mapema na maafa kabla ya kutokea. Utekelezaji wa haya yote kwa pamoja ndio utaotupeleka kwenye dhana sahihi ya kauli ya jiolojia ya Zanzibar ni kichocheo cha uchumi wetu. Nimearifiwa kuwa ripoti hii inatokana na kazi kubwa iliyofanywa na wataalamu wetu wa ndani kwa kushirikiana na wenzao wa Wizara ya Madini ya Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia taasisi yake ya utafiti wa miamba ya madini, yaani GST. Naomba nichukue fursa hii kuwapongeza wataalamu wetu hao kwa kazi kubwa na nzuri ya mfano walioifanya. Aidha, nawashukuru viongozi wa wizara zote mbili kwa kusimamia, kufuatilia na kwa uwepo wa ushirikiano mzuri baina yenu. Hakika ripoti hii ni matunda ya ushirikiano huo. Matarajio yangu ni kwamba kupitia ushirikiano huu mafanikio zaidi yatapatikana kwa maslahi ya pande zote mbili za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Hii ni tafiti ya awali, na huko baharini bado hatujafanya ile tafiti ya kina. Kama tunavyojua, dunia imetufanya Tanzania kuwa ndo mwenyekiti wa udhibiti wa mali asili za baharini, na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa ndo mwenyekiti. Hii kuna vitu ambavyo tayari wenzetu wanajua kwamba sisi Tanzania tukiwemo Zanzibar ambao tuna asilimia kubwa ya mzunguruko wa bahari kwamba kuna kitu. Ndugu zanguni, mmesikia hapa. Sasa kilichobakia ni kwenda kuchambua kwa ajili ya kujipanga kimaendeleo na uchumi wetu.
Eneo la Pemba, katika taarifa iliyosemwa hapa, yamebainika kuna madini wanaita heavy mineral sands, madini mazito yanapatikana Pemba, Mheshimiwa Rais. Na madini haya duniani hivi sasa yana mahitaji makubwa sana. Yanatumika kutengeneza engine za ndege, yanatumika kwa ajili ya vifaa vya hospitali, yanatumika kwa ajili ya viwanda vya marumaru na viwanda vya rangi. Pale Tanga, eneo la Tajiri, tuna mradi kama huo ambao Pemba imeonyesha pia kuna nafasi ya kufanya uwekezaji huo mkubwa. Tuna uwekezaji wa dola milioni 125 pale Tanga, pale Pangani Tanga. Mheshimiwa Rais, kwa Zanzibar pale Pemba inawezekana umradi mkubwa ukafanyika, uchumi wa Zanzibar ukaimarika, ajira zikapatikana, watu wetu wakakuza na kubadilisha maisha yao kupitia sekta ya madini.
Utafiti tulianza tarehe 20 Novemba mwaka 2023 na tumekamilisha tarehe 14 Machi 2024, ambapo wataalamu wetu walitumia njia mbalimbali kuhakikisha utafiti huu unakamilika. Wizara yetu imefanya uchunguzi wa kina wa miamba ambayo jumla ya sampuli 189 kutoka maeneo tofauti ya Unguja na Pemba zilichukuliwa na kupelekwa katika maabara yetu ya ithibati ambayo ina ithibati ya kimataifa ya GST iliyoko huko Dodoma kwa uchunguzi wa jiokemia ili kuainisha madini yaliyopo. Matokeo ya awali yanaonyesha kuwepo kwa miamba bora ya chokaa kwa viwanda, madini tembo kama tulivyoambiwa katika fukwe zote za Unguja na Pemba, na miamba inaweza kuhifadhi maji, mafuta pia na gesi.